Ujue gharama ya kibarua. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wapeni hawa watu chakula. Roho ya kibarua ilikuwa ndani ya Filipo na wale wengine. Akamwambia, Bwana, hapa ni nyikani, hatuna mikate isipokuwa tuna mtoto mdogo ana mikate michache na samaki wachache. Lakini ni nini kwa watu hawa? Waruhusu waende mjini. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula, waketisheni watu, let them sit. Wakaketi. Alipomaliza Yesu alibariki kile kichache kikaongezeka. Lakini mwanzoni akili ya biashara, akili ya kibarua ilikuwa ndani ya wanafunzi kwamba lazima waende sokoni, lazima waende huku. Kwa hiyo kuna wakati wa kujifunza kumanage. Ukiwa kwenye hicho kibarua, uanze kutengeneza mazingira ya kutokuangalia hivyo vichenchi chenchi ambavyo unavyo. Hiyo ni moja. Sema moja. Swali la msingi, mtu akifanya kazi miaka mingapi aanze kufikiri kujitegemea? Hiyo ni sheria ya kazi kwenye theology of work. Huwezi kufanya kazi mpaka unastaafu, lakini hujawahi kuwa na kitengo cha kwako binafsi cha kujitegemea ambacho kina kipato, pengine kina kipato kikubwa kuliko hata mshahara ambao unaupokea kazini. Sasa macho ubaoni, nisikilizeni. Theology of work inasema unaruhusiwa kufanya kazi very hard, ukose usingizi, uamke alfajiri, uzalishie kampuni, organization na taasisi au serikali, ufanye kazi ya kufa na kupona. Unaruhusiwa kufanya kazi ya kufa na kupona kwa miaka 20. 20 years solid, miaka 20. Ukiwa kwenye ajira, ukiwa umekosa usingizi. Mimi sijui, Mungu anisaidie kuamini wafanyakazi wa Tanzania. Mungu anipe nafasi ya kuwaamini. Lakini most of people hawafanyi kazi katika kujituma. Jamani, hakuna vitu vya bure. Lazima ufanye kazi ya kufa na kupona. Mimi nimeamka saa 10, saa 9 alfajiri. Saa 10 nimetoka nyumbani. Saa 10:30 nilikuwa hapa kanisani. Mpaka saa hizi sijaenda nyumbani. Ni mchungaji, nina upako na niko hapa. Na ni parokia kubwa, Kijitonyama ni kubwa na najulikana dunia nzima. Naweza kumwambia mtu yoyote nitumie hela yoyote. Nikimwambia hata wewe nikikutumia message nikamwambia naomba laki, utaacha kunipa? Una jeuri hiyo wewe? Mama Mari, sikuhurumii hata kama wewe ni mzee. Nikikuamkia asubuhi, Mama Mari tafadhali na shida ya 500,000 na shida ya milioni, utakwenda kukopa. Nakuhakikishia kwa upako nilionao. Sishindwi kupiga misele hapa. Mimi na matajiri wangapi? Nina watu wangapi? Lakini kwa nini niko hapa? Sihitaji kitu. I don't need anything. Sihitaji kitu. Sihitaji kitu. Lakini marakaraka yangu na madoadoa yangu na milia milia zangu zinajibu vibaya mno. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunatoa elimu ya uchumi bure. Fanya kazi kibiblia. Abraham kwenye Biblia, baraka za Ibrahim zinamruhusu mtu afanye kazi ya kufa na kupona, ya masaa mengi, ya kukosa usingizi, iliyochanganyika na hasara, iliyochanganyika na kudhulumiwa, iliyochanganyika na stress. Miaka 20 solid, 20 years. Na sio hiyo roho ya kijambazi. Unataka kufanya kazi siku mbili tatu uibe, unataka kufanya hivi uharibu. No, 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 no. Alafu unafanya kazi kwa kubeba hasara. Yakobo alikuwa anabeba hasara ya kampuni yake. Mwanambuzi akiraruliwa na simba anafidia, anapeleka kwenye kampuni. Alikuwa anafidia hasara. Yaani unabeba riski. Mimi kwenye usharika unabeba riski za usharika. Vyote ambavyo viko hapa sijui, my God, my Lord. Wewe unafikiri kwamba oh my God. Si kwamba hatuoni kazi zinazofanyika. Kazi is there always. Na tunabeba riski na hasara na stress ya kazi. Kwa miaka, mimi na miaka 15 sasa inaenda 16 kama sio 17, tangu nimeanza kuamka saa 9 za usiku na kulala usiku. Na ninasogelea nifike hapo. Na nataka nikuambie ikifika 20, yani ukinihesabia mitano ijayo, ikifika 20 Utanitafuta kwa appointment, nakuhakikishia. Yaani huwezi kunionaona hivi kijinga kijinga hapa, huwezi kuniona kijinga kijinga. Mama Mari utawekewa appointment, ukinisogelea unakaguliwa mabomu hata kama ni Mama Mari, hakuna cha. Tutajuaje umeshajiunga na Al-Shabaab? Kwa sababu gani nataka niwaambie wapendwa, ukifanya kazi miaka 20 kazini, baada ya miaka 20, sikwambii ustaafu, sikwambii uache kazi, lakini baada ya miaka 20 uwe na hakika ukihesabu miaka yako ya ajira imepita miaka 20, hujawahi kuwa hata na genge la chipsi. Yaani hujawahi kuwa hata na ng'ombe wa maziwa. Hujawahi kuwa na shamba la mboga mboga. Hujawahi kuwa na project ya kwako ambayo unaiown mwenyewe kwamba this is mine, mshahara wangu uko hapa lakini hii ni ya kwangu. Wewe ni failure zero yenye masikio. Kwa unatakiwa wakati unafanya kazi ni wakati ule ambao miaka 20 ikipita ukiwa kazini, unaanza hata kama ni kibanda cha duka la chakula, ng'ang'ana nalo. Kama ni kisaluni cha kunyoa nywele, ng'ang'ana nacho. Kama unaenda nacho taratibu taratibu taratibu. Baada ya hapo ukija ukikubali, maanake mimi I'm not the one, sio miongoni mwa watu ninaokushawishi ubaki kazini mpaka ustaafie hapo. Yaani umeanzia kazi hapo, umezalia watoto hapo, najeneza tena kwenye kampuni hiyo, kwenye taasisi unataka tena na jeneza litoke hapo hapo. Mimi hapana, I'm very sorry. Sikumotivate kufanya kazi mpaka ustaafie mahali ulipoanzia kazi, never. Lakini ukikubali kuamua kustaafu, sawa. Hichi cha miaka hii, baada ya miaka 20 ukianzisha kitu, programu yoyote utakayoanzisha, uwe na hakika itakuwa supportive kwako, itakusaidia kubudget mshahara wako. Utajikuta unaanza kuweka na akiba ya mshahara, utajikuta unaanza kuwekeza na kuwekeza na kuwekeza. Mimi nakuomba baada ya miaka 20 ujenge basi hata nyumba ya apartment, uwe na wapangaji wawili watatu. Masikitiko ya Waafrika, masikitiko ambayo hata Biblia inasikitika na mbingu zinasikitika, ni kukosa futurology. Eti mimi nazungumzia kujenga nyumba ya wapangaji, nazungumzia kuwekeza kwenye duka hata la chakula, nazungumzia kuwekeza hata kwenye saluni, nazungumzia kuwekeza hata kwenye project ya maua. Panda maua tuuzie, tuuzie tutanunua maua. Panda maua tuuzie, tutanunua. Fanya hata mchicha. Yaani uwe na project ambayo unasema this is mine, ipe na jina, kama yule bwana pale God at Work, ipe na jina kutoka kwenye madhabahu, iweke hapo, iendelee kulelewa kwa miaka hiyo. Baadaye ukiamua kustaafia kazini, kama bado ni mlemavu wa ajira na una matatizo hayo ya ulemavu wa akili, sawa, walemavu wapo, hatukatai. Pigeni makofi basi. Ikifikia hapo, unapokuja kustaafu, unajikuta huku mshahara wako ulikuwa una balance, una akiba, alafu huku tayari biashara imeshakuwa na spirit. Ukiwa kazini una connection. Yaani ukiwa kazini unaweza kwenda kuuza maziwa kazini, unaweza kupeleka mchicha kazini, yaani una connection ukiwa kazini. Mwalimu yani una watu mle, hata kama unatengeneza chapati, una watu wa kuwapeleka, una connection ukiwa kazini. Baada ya hapo ile connection inakuza. Nasema kila mtu hapa duniani anamhitaji Labani. Lazima ukutane na Labani wako, ukae chini ya Labani wako, lakini ukikaa na Labani wako uwe na hakika ya kwamba uwe na malengo ya mahali ambako unakwenda. Ajira zote ni Labani, usidanganyike. Hata huko kanisani Labani. Oi. Baada ya hapo kile cha kwako kitakapokuwa kimeendelea kuongezeka, Mungu anakuja kukusaidia. Ukija kustaafu kwa heshima, unakuta kule kumeshakuwa na spirit, biashara ishakujua, ushajua challenge zake, ushajua hasara zake, ushajua miiba yake. Kuna mabadiliko kama hivi yamekuja ya makorona na vitu vingine vinabadilika, unaweza kucope na challenge.